Mtazamaji wa Wasafi Digital, leo tumepata wasaa wa kutembelea katika halmashauri ya Busokelo, eneo ambalo limekuwa na wakulima wengi sana wa viazi ambao wanazalisha viazi katika eneo hili. Nimpita hapa kupata wasaa wa kufanya nao mazungumzo kuhusiana na zao hili la kilimo cha viazi. Wengi tunakumbuka kilio chao kilikuwa ni lumbesa, ambacho wakati wa ziara ya waziri mkuu, naibu waziri wa kilimo alipiga marufuku lumbesa katika eneo hili. Nini ambacho kinawasibu ukiondoa lumbesa? Ungana na Wasafi Media leo katika halmashauri hii ya Busokelo.
Kwa majina naitwa Nomo Mbalaso, ni mkulima wa viazi katika kijiji cha Lulasi, kata Mpombo, halmashauri yetu ya Busokelo. Kwa kweli kilimo cha viazi ndo kilimo ambacho kimetuletea maendeleo makubwa sana kwenye halmashauri yetu ya Busokelo. Lakini pale ambapo inakuja bei za ambazo zinakuwa chini, kwa kweli hicho ndo kinadhoofisha sana wakulima wetu huku halmashauri ya Busokelo. Kwa mfano mwaka huu gunia moja la mbegu tumenunua kwa shilingi 60,000 mpaka 70,000. Hilo hilo gunia unakuja kulipanda. Ukipanda bei yake sasa hivi kwa gunia moja ndio hiyo inauzwa 10,000. Bado hujamlipa yule mchimbaji, bado hujasafirisha na sehemu ambayo umelima. Utashangaa sehemu ambayo umelima ni mbali na barabara. Kwa maana hiyo inatuathiri sana kiuchumi, tunakatishwa hata tamaa kwa ajili ya kulima. Lakini kwa sababu hatuna zao lingine la kibiashara ambalo ni mbadala, basi itabidi kupambana na hali iliyopo. Lakini kwa kweli kitu kingine ambacho kinatumiza ni wale madalali. Wale madalali wanakuwa katikati. Yule anayenunua viazi utashangaa yuko Dar es Salaam, lakini utashangaa kuna dalali wake yuko Uyole, mwingine yuko Katumba, mwingine yupo hapa pa kijijini. Sasa ukizingatia bei zile utashangaa yule wa Dar es Salaam labda yeye amemwambia anunue 20,000, lakini kutokana na ile na yeye huyo dalali anatakiwa apate, basi utashangaa bei sasa ambayo utapata mkulima ni hiyo, kwa gunia moja unauza shilingi 10,000. Mimi naiomba sana serikali pamoja na idara hii ya ushirika na kilimo isimamie sana kwenye mambo ya rumbesa. Rumbesa vile vile, na ingewezekana tuwe na mazao ili kwa mfano kama viazi tuuzie sehemu moja, kuwe na mizani inapimwa kabisa lile mfuko kwamba inachukua kilo ngapi ndio liondoke. Lakini sasa hivi kila mmoja kutokana na umaskini, mwingine utashangaa na shida na hiyo hela siku hiyo. Sasa mwingine unasema ah, ngoja nisubiri. Sasa hiyo inatuchanganya. Mwingine maana yule mnunuzi ataenda kwa yule ambaye hana masharti, lakini wewe unataka kwamba upate ukapime kwenye mizani, basi utabaki hivyo hivyo.
Kwa jina naitwa Edwina Kawimbe. Bei ya viazi inaathiri kwa bei ndogo kuliko mkulima kumharibu mazao yake. Nga imekuja kwa bei kubwa, nga tunapata hela kubwa. Saizi tunauza shilingi 10,000, wengine 12,000, wengine 9,000.
Naitwa Rutufya Mwasantaja, ni mkulima wa viazi kutoka kijiji cha Lulasi. Bei ya viazi imekuwa changamoto. Yaani changamoto kubwa sana ni kwamba viazi kigunia kimoja kile sijajua kilo ngapi kile kigunia, ila debe zinakuwaga sita pamoja na kile kishungi, wanashonaga kishungi kinakuwa kikubwa kile lumbesa. Sasa bei yake sasa hivi wanasema ni shilingi 10,000, 12,000.
Kwa majina naitwa Juhudi Angumbwike Mwasomola, mkazi wa kijiji cha Lulasi, kata ya Mpombo, wilaya ya Busokelo. Asilimia kubwa masoko makuu sisi yapo Dar es Salaam, Tunduma, alafu Mwanza huko ukiingia na Kigoma, ndio huwa asilimia kubwa wale ambao wananunua viazi wanapeleka kule. Lakini wadalali, maana yule ambaye sasa kulingana na vituo vile vikuu vya biashara, kwa mfano Dar es Salaam, mtu atapigia mtu wa Mbeya labda anahitaji viazi. Atakapompigia mtu wa Mbeya labda kule bei elekeza ambayo imeelekezwa, utashangaa ametaja bei nzuri ambayo ni elekezi, lakini kufika Mbeya yule wa Mbeya naye anataka apunguze kidogo, anapunguza ili kupata yeye faida. Ambayo sasa ukilima mbali na barabarani inabidi tena ukodishe pikipiki ilete barabarani. Utashangaa kwa yule anayevuna viazi, yule ambao tunachimba, wanachimba viazi, wanachimba kwa shilingi 2000. Eiza hapo nao wenye viazi inabidi jitetee, utachimba kwa shilingi 2000, inabidi visafirishe tena wa pikipiki, utashangaa naye anabeba kwa shilingi 2000. Kwa kwenye kiroba kile cha debe sita unaweza kuambulia shilingi 6,000.
Yaani debe sita unauza 6,000, kwamba debe moja 1,000.
Kwa sababu kulingana na umbali, kama umelima mbali na barabara, unaweza kuambulia hiyo 6,000.
Kwa majina naitwa Paul Mgaya, afisa kilimo, pia ni kaimu daiko halmashauri ya Busokelo.
Kuhusu bei ya mazao ni kutokana na mnyororo wa thamani uliopo kwa sasa. Mnyororo wa thamani unapitia milolongo mirefu mirefu sana mpaka kumfikia mkulima inakuwa ni kiasi kidogo cha pesa anakipata, kwa sababu ingekuwa tuna mkulima anapeleka moja kwa moja yeye sokoni au ana kampuni fulani anaongea nalo kusema kampuni itakuja kuchukua kwa bei kadhaa, angekuwa anapata faida. Ila makampuni yanapitia kwa madalali. Wale madalali wao wanapunguza bei, wanakuja kuchukua kijijini kwa mkulima, wanamnyonya mkulima, wale ndo wanapeleka dukani. Hiyo ndo chanzo cha kushuka kwa bei ndogo. Pia chanzo kingine ni mbegu na ni kiazi, ubora wa kiazi. Kuna saizi ya kiazi, kwa sababu makampuni yanahitaji saizi fulani ya kiazi, tuseme kama sentimita 76, milimita 76. Kuanzia hapo makampuni yanahitaji kiazi cha namna hiyo. Kwa hiyo hivyo viwili vinachangia bei kushuka na mkulima kuonekana bei ni ndogo sana.
Kama halmashauri, ni namna gani sasa mnawasaidia wakulima hawa?
Tunawasaidia wakulima kwa kutoa mafunzo kiazi kiweje, kwanza kwenye ubora wa mbegu, mbegu moja bora inabidi iweje mpaka anakuja kuvuna. Kuna process ambazo tunamuelekeza ikiwemo ya kuandaa shamba vizuri na mbegu na maandalizi ya mbegu baada ya miezi 6 kabla au mitatu 6 kabla awe ameandaa mbegu, na pia shamba lio limeshaandaliwa.